Habari za muda huu, mimi ni Husna Mbwana kutokea MTS Village. Leo nataka nijibu yale maoni pamoja na maswali mengi ambayo wazazi wanauliza kuhusiana na hii package. Wazazi wengi wanauliza faida hii package ni nini? Kuna yule ambaye ashanunua, lakini kuna wale ambao bado hawajanunua, lakini kila mtu anataka kujua faida pamoja na matumizi ya hii package. Mwingine anasema au nikishamaliza kununua ndo basi tena nampa mtoto anatumia, alafu mimi kazi yangu ndo imekuwa imeisha. Sasa sipo peke yangu, nipo na Mwalimu Michael Mahundi ambaye leo ataenda kujibu faida ya package pamoja na matumizi ya hizi package hapa. Karibu sana Mwalimu Michael Mahundi.
Asante sana madam, asante sana kwa faida ya watazamaji wetu. Mimi naitwa Mwalimu Michael Mahundi na ndio mwandaaji wa hii package.
Mwalimu Michael Mahundi, umeandaa hii package na package nikiangalia kuanzia muonekano mpaka ndani inavutia sana, lakini wazazi sasa wanauliza faida ya hii package ni ipi na matumizi yake ni yapi? Au akishanunua ndo basi tena?
Kwa kifupi tu kwa mwanafunzi grade 3, 4, 5, 6 mpaka 7.
Hapo ukiwa unaongelea kitabu, flash au karata?
Yaani kwanza tuanze hiki hapa hiki. Hiki ni kitabu ambacho to me is the best. Matendo ya ndani is the best. Na msemo wangu nasema mathematics is four operations of whole numbers. Kwamba hisabati ni matendo manne ya namba nzima. The rest is its application. Maana yake nini? Kwamba kila hesabu unaifahamu wewe, kule mbele ni matokeo ya kuzidisha, kugawanya, kujumlisha, kutoa.
Na kutoa.
Sasa huu ndio moyo wenyewe. Sasa kwa bahati mbaya wanafunzi wengi wenye changamoto katika somo la hisabati tumegundua kwamba hawajui hisabati, hawajui kugawanya na kuzidisha. Wengi. Hii kitabu kilinisaidia sana mimi wakati nasoma.
Level gani?
I was grade 7 by then, lakini nilikuwa sina msingi, kwa nikapata msingi. Huu ni msingi, msingi wa hisabati. Matendo haya manne: kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya, ndio hapo ndani.
Na kugawanya.
Sasa hii kitabu chenyewe nilivyokiona mara kwanza nilivyokiandaa, nikapata shida kumpatia mzazi. Kwa sababu gani? Akijitoshelezi. Yaani unamwachia mtu hivi, sasa kuna kujumlisha tu, kuna kutoa, kuna kuzidisha, yaani anaona kama vile kama mimi mwanangu hajui mafumbo, kama kiko wiki hivi.
Kama elewe.
Ndio kwa sababu nikatoa hiyo nyingine ni flash. Umeona hiyo flash eh? Sasa kwenye hii flash hapa kuna video nyingi ambazo nimeelezea. Ambao kwa mfano hesabu za kugawanya wazazi wengi zinawachanganya hata kusolve. Nimesolve kabisa moja baada ya nyingine, aina za kugawanya, maswali yanakujaje. Kwa hiyo nimeelezea kila kitu, alafu kujumlisha inabidi ufanyeje. Pia kuna hizi table hizi kupitia hii flash nimeelezea. Kwa mfano hizi table ni muhimu sana. Wanafunzi wengi hawajui za kuzidisha. Hii 6 times 9, 7 times 8, sio sawa mara 9. Wengi hawajui. Na wasipojua inawapaga tabu kwenye hesabu za kuzidisha na hesabu za kugawanya.
Kugawanya.
Lakini maelezo hayo sasa, jinsi gani mtoto akalili table nimetumia kwenye flash.
Flash.
Nimeelezea vizuri sana na mifano, kuna video ya wanafunzi wanasoma table. Kwa hiyo ni kitu kizuri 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 sana. Wakimaliza hapo, mzazi pia tumemwelekeza acheze hizi karata na mwanaye. Kwa mfano tucheze mimi na kidogo karata hizi hapa. Tucheze mimi na wewe hapa.
Sawa.
Tunacheza sasa, wewe ndio. Yes, tunacheza hapa.
2 mara 11.
Umeona hii kwa faida ya watazamaji wako, hii ni 2 mara 12. Nimejuaje? Kuna huku chini kuna kialama. Naomba jibu hapo.
Hapo.
Si nikala nini mtangazaji wangu kumbe naye akawa ndio. Haya. Umeona hapo? 2 mara 11. Hiyo ngapi unaona hapo?
9 mara 8.
9 mara 8. Hii ngapi hapa?
8 mara 7.
8 mara 7. Kwa hizi zote zina hata mzazi kama hajui kwa huku nyuma imeandikwa na nini. Kwa mfano wewe niulize mimi itakuwa rahisi kwa sababu mimi si mwalimu wa hisabati. Kwa hiyo changa hizi karata afu niulize mimi mzazi aone tunavyofanya.
Haya. Naanza kuzichanga.
Zichange vizuri kabisa. Ni kama mchezo fulani hivi.
Hii hapa nzuri nzuri.
Hiyo ni 6 mara 3.
Ehe.
18 jibu lake.
Umejuaje?
Mimi najua sababu sababu sinajua wewe ndio umeona jibu kweli si kweli?
Kweli.
Kweli, atoa nyingine.
Hapa hii hapa.
40.
40 nini?
40 sana mara 8 hii hapa.
Maana umesema 40.
40, yes, 40 5 mara 8.
Sasa Mwalimu Mahundi bwana, kuna mzazi ambaye anasema sawa, nitampa karata au tutacheza karata na nitaona jibu. Mimi nitajuaje kama hilo ni jibu sahihi wakati mimi sijui table?
Okay, very good question, very good question. Kwa hapa chini hapa, hii ni 9 mara 8. Kuna weusi lakini imeandikwa 9 mara 8.
8.
Kwa maana yake mimi nikikuonyesha hivi, najua nimekuonyesha namba ngapi. Najua nimekuonyesha 9 mara 8. Kwa nini nimeandikiwa kwa hapa chini kwa nyuma hapa? Kwa hiyo ukiniambia jibu 72, mimi kushaandikiwa 72 jibu. Umeona imekuwa rahisi kwa mzazi kujua eh?
Kweli kabisa.
Ehe, yani hapa najua. Kwa mfano hii hapa nakuonyesha hizi hapo, mimi najua ni 2 mara 11.
Hii hapa najua ni 8 mara 7 ambayo jibu lake ni 56. Mimi huku nimeshaona. Kuna kusikilizia tu wewe uniambie. Kwa kama sio 56 mtaja mwanangu table bado.
Bado.
Akisema 56 naanza kupata moyo na namrudisha kwenye hizi hapa hizi, kama bado sana naambia aanze kusoma table. Sasa kama hapo naanza kusoma 2 times 1 2, 2 times 2 4, 2 times 3 6, 2 times 4 8, 2 times 5.
6, 8,
Sasa hiyo anarudia mara nyingi.
10.
Akirudia mara nyingi, si tuna msemo tunasemaga nothing is yours. Na imeandikwa hapa, until you have it repeated. Nothing is yours until you have it repeated.
Until you have it repeated.
Kitu hakiwezi kuwa chako mpaka ukirudia mara nyingi, mara nyingi.
Mara nyingi.
Yes.
Sawa.
Ndio.
Sasa kwenye hiki kitabu nikifunua kwa ndani hapa naona kwamba kuna multiplication, sawa, lakini pia nikiangalia kuna namba nyingi sana humu. Unakuta kwa mfano kama hii anakwambia 300, 3469 mara 496. Sasa kwa ule mzazi ambaye ye mwenyewe pia table hajui vizuri, sasa anajiuliza, sasa mimi namsaidiaje mwanangu, mbona manamba kama mengi makubwa eh?
Hajui. Makubwa, okay. Very good question. Hii kitabu mzazi anachomsaidia mwanaye cha kwanza ni kumwona kwamba anampatia tabia ya kufanya maswali kila siku. Asifanye zaidi ya mazoezi haya kwa siku hii moja.
Moja.
Kuhusu mwanafunzi kwenye hesabu ya kuzidisha, nimetoa maelekezo mengi sana kwenye hii flash, yako mengi sana, sitaki kurudia hapa, yako mengi humu.
Flash.
Sometime nimefundisha mpaka uvumilivu. Kuna muda mwanafunzi atapata 0 ya 10. Kuna vitu vya kuviangalia. Kuna wengine wanakuwa wako makini ila wanajua njia ila umakini hauko sawa.
Haupo sawa.
Kwa kama umakini mdogo unamsaidia kuwa makini. Lakini pia tumewafundisha kuwa wavumilivu, wawe na subira, wasiongee maneno fulani makali yale. Kuna mwingine mtu akikosa kidogo, napoteza hela zangu. Wapunguze yale maneno kwamba it takes time. Kama tunasema kama in Allah masabirin, kwamba kila wenye kusubiri wako na nini? Wako na Mola. Kitu ambacho muhimu sana iko hapo. Ndio kitu ambacho nimeelezea huko kwa undani zaidi. Kwa hiyo swala la kuzidisha word out, kama majibu yote yapo undani kwenye flash nimeelezea vizuri sana na ni stage gani mwanafunzi anaanza kufanya masuala ya kuzidisha.
Hapo kwenye flash.
Kwa mzazi akishasoma hii atajua kwamba kazi yake sio kufundisha, kazi yake ni kusimamia. Yes, sure.
Sasa naamini kwamba mzazi sasa hivi hatauliza tena yale maswali, ila atakuwa amepata majibu kamili kwamba kumbe nafanya hivi, kumbe nafanya hivi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwake yeye pamoja na mtoto.
Ndio.
Lakini kuna mwingine na hii package kashajua sasa hivi namna ya kuitumia, ila anajiuliza faida ni, yani faida ni nini? Faida iko wapi kwa kutumia hii package? Itanisaidia nini mimi au mwanangu itamsaidia nini?
Niseme kitu kimoja tu kwa faida ya watazamaji wetu kwamba hiki ni kitabu hiki toleo la 2018. Mwisho nyuma kule katika maelezo ya kitabu nikasema kwamba kama unavyoona mazoezi ya kukimbia kwa wacheza mpira, mazoezi ya kukimbia, wacheza mpira wanabeba kukimbia ile.
Kukimbia.
Yani unaweza ukajua kucheza mpira ila kama hauna pumzi haupangwi kwenye mechi.
Ni kweli kabisa.
Kwa nini hauna nini?
Hauna pumzi.
Pumzi. Sasa hiki kitabu ndio pumzi ya mathematician. Yale maswali ya kuzidisha, kugawanya, kutoa, kujumlisha, ile ndio pumzi ya katika somo la hisabati.
Wow.
Yaani kama kuna watu wanajua kuzidisha ila kwa sababu hawajui table wanakosa kasi. Ndio kwa sababu hiki kitabu kinaitwa Speed and Accuracy.
And yes.
Ya, nimetoa mifano sasa speed and accuracy.
Accurate.
Athlete wanafahamu falsafa hii ya kurudia. Mimi ni mfano basketball. Ukiongea na basketballers wakubwa au ukiwasikiliza kwenye interview zao, watakwambia kwa siku moja anaweza kadribble mpaka mara 500 ile kwenye court pale, mara 500 asubuhi moja tu.
Wow. Ah.
Lengo nini? Apate ile nothing is yours until you have it repeated.
Repeated.
Ndio maana kuna wacheza basketball unaweza kufumba macho hivi, hata wacheza mpira ukamfumba macho afu akajua goli liko pale, akamwambia angalia tu chini.
Liko pale
Kwa nini? Amesharudia mara nyingi mara nyingi.
mara nyingi.
Ila kitu siku hizi kwenye elimu haifanyi sana, kwa sababu kitabu to me is everything, ni pumzi ya mwanahisabati.
Wow.
Watu wengi saizi hawana kasi, hawana pumzi. Mwisho wa siku tunawapoteza, wanakuwa wafanyi vizuri sana. Yes.
Sasa Mwalimu Mahundi, na nitauliza kwa niaba ya wazazi.
Mzazi akiangalia humu anaona kweli kuna addition, kuna division na hesabu zingine. Lakini akiangalia mitaala sasa hivi elimu, unakuta mtoto anampelekea swali labda baba yako ana umri wa miaka 3, wewe una umri wa mwaka mmoja, ili kulingana na umri wa baba yako hivyo, yani maswali yale ya mafumbo, ya mafumbo.
Okay. Maswali fulani ya mafumbo.
Sasa najiuliza kweli nitamsaidia hapa vipi? Kule kwenye zile hesabu zingine inakuwaje?
Swali lako zuri sana na halijajibiwa.
Kwa hiyo nimewasaidia wazazi.
Umewasaidia wazazi na wako wengi ambao walikuwa wanataka wana swali kama hili. Mtihani sasa hivi ina maneno mengi.
Kweli kabisa.
Mwalimu Mahundi kitabu chake kile nimeona hamna fumbo hata moja.
Hata moja.
Mbona sielewi, afu anakisifia sana. Ndio nikasema juzi ya kwanza kusoma, juzi ya pili kutafsiri, juzi ya tatu kukokotoa.
Kusoma. Wow.
Kukokotoa ndio ile tumesema majibu ni 15. Tumepataje? Tumechukua 9 jumlisha 6. Pale tumekokotoa.
Okay.
Pale tumejumlisha, tumetoa. Ndio kwa sababu darasa la kwanza linafundisha kitu muhimu sana, wanaita arithmetic. Hawafundishi hisabati darasa la kwanza. Arithmetic ni kudili na namba.
Sawa.
Kujumlisha, kutoa, hiyo ni arithmetic. Sasa kukokotoa hii ni pati muhimu sana kwenye somo la hisabati. Kwanza sio hisabati, ila ni pati muhimu.
Muhimu.
Kama ni kwenye nyumba tungesema ndio msingi wenyewe. Msingi unatumia hela nyingi sana, lakini kwa mfano huu wa msingi, ukiwa unajenga nyumba yako ya ghorofa afu hela ikaishia kwenye msingi, hamna ulichokipata. Huwezi kusema unalala kwenye mimi na nyumba bado inabidi ukapange tu nyumba hau.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Nyumba haijakamilika. Lakini vile vile huwezi kujenga nyumba bila kuwa na nini? Na msingi. Sasa hii hesabu, hii kitabu ni msingi. Ukiishia huko peke yake haujakaa sawa, ila huwezi kwenda mbele bila kujua hizi operation. Kwa sababu zinatege hizi ndio msingi. Kwa hiyo mzazi ambaye anakimbilia kwenye mitihani aelewe kwamba mwanae anakosa kasi kwa sababu hajui kuzidisha, hajui kugawanya.
Yes.
Sometimes mwingine hata kutoa hajui. Na kesi ya wanafunzi wasiojua hapa kutoa.
Kutoa.
Grade 6 tumeanza nao. Kwa mfano na mwanafunzi wangu hapa grade 6 kutoa hajui.
Hajui.
Sasa lakini kupitia kitabu hiki tumemsaidia, amekaa sawa. Kwa kitabu hiki mzazi akitumie kama tulivyotoa mfano wetu, mfano wa kuongeza kasi kwa mcheza mpira. Mcheza mpira anapokimbia kila siku sio kwamba hajui mpira, anaongeza nini? Pumzi.
Pumzi.
Vivyo hivyo maswali ya kuzidisha, kugawanya, kutoa na kujumlisha yanaongeza nini? Pumzi.
Yes.
Yanaongeza kasi ya mtoto, yanaongeza kujiamini, yanaongeza mtoto anayejua hayo mambo haimpi shida. Na nimeongeza hivi, nimeongeza kama akimaliza hapo mimi sasa ajue decimal, kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya na ajue fraction. Akimaliza hapo tumemaliza kazi.
Ameua.
Amemaliza, ameua, mnasema vijana eh?
Nasema ameua. Basi mzazi, nikwambie tu huu ndio msingi. Acha kujiuliza maswali mengi sana. Dili kwanza na hiki.
Msingi.
Kwa sababu huu ndio msingi. Mwalimu Mahundi bwana, mimi nakushukuru sana kwa sababu utakuwa umewaokoa wazazi, lakini pia unafanya jitihada kubwa katika kuokoa watoto.
I appreciate.
Nikwambie tu tunapatikana Salasala, Dar es Salaam, na utatupata kupitia nambari zetu za simu 06 53 37 53 52. Tunakwambia MTS, every child is capable.